Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kwelikweli hii ya kuitwa Huda ama Dr. Daniels ama Kwa Huba Lako Napagawa. Basi ni kuombe tu ukaweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho tuweze kujua ni nini ambacho kimo ndani ya huu mkasa wa mrembo Huda ama Dr. Daniels. Karibu sana, mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Tulipoishia ni pale Jackie alizungumza na kupiga usukani kwa nguvu, ishara ya hasira. Evelyn, why? Kwa nini huelewi mama? Alizungumza peke yake akiangalia simu iliyokuwa ikiita. Akapokea. Evelyn, I told you that I'm too busy. Why are you not caring? Yaani nimekwambia niko busy, kwa nini hujali? Alizungumza kwa sauti ya kumaanisha. Jackie, najua uko na mwanamke wako, but kumbuka unachonifanyia sio fair. Ukisikia nimekufa, please usisogee msibani kwangu, na naomba utegemee taarifa mbaya kunihusu kuanzia sasa. Akakata simu. Eva, Eva, Jackie akaita. Kiuhalisia alionekana ni mtu aliyepata mshtuko kidogo. Akawaza kidogo, akanirudia. Okay, njia hii eh? Nikamwambia ndio, ni hapo mbele tu. Tukafika mtaani kwetu, tukashuka na kuufuata mlango. Hapo kwa pabaya sana, sema ni uswazi ile mbaya. Tuliingia ndani tukachukua nguo zetu na viatu na kurudi kwenye gari. Hatukuwa na vitu vingi zaidi ya jiko la mkaa na vyombo kibao vya plastiki. Kufika nikakuta Jackie anapiga ile namba, lakini ilikuwa haipokelewi. Mungu wangu, what is this? Hiki ni nini? Akaongea akiendelea kupiga simu ile, lakini haikupokelewa. Usinipigie, tayari umeshaniumiza. Kwa heri Jackie. Ulikuwa ni ujumbe ambao Jackie aliusoma kwa sauti. Sijui alijisahau kuwa yuko na sisi. Mko tayari eh? Ndiyo, tukamjibu. Aliwasha gari haraka na kuweka spidi kali sana. Alipiga mafuta hatari, yaani dakika chache tu tulikuwa nyumbani kwao. Akatushusha na kuahidi kwamba atarudi baadaye, amepata dharura. Tuliingia ndani na kupanga vitu vyetu. Baada ya kama nusu saa hivi tulisikia kelele nje. Tulitoka, walikuwa ni askari wakigombana na mlinzi. Hapana, hamwezi kuingia kienyeji hivi, mlinzi aliwagomea. Wacha waingie, Jordan alisema. Wakaingia. Habari? Salama. Jackie Daniels tumemkuta. Hayupo, kwani kuna nini? Jordan aliuliza. Sisi ni maafisa polisi, tunamhitaji kwa ajili ya maelezo zaidi. Kuhusu nini? Kuna jaribio la kujiua limetokea na limemtaja yeye kuwa ndo chanzo cha huyo mtu kutaka kujiua. Wakati wakiongea walipokea simu. Tayari yuko hapa. Walikata simu na kuondoka. Jordan alibaki kushangaa tu. Akatoa simu yake na kumpigia Jackie. Kaka, uko wapi? Niko hospitali fulani, akaitaja. Nakuja. Please, twende wote. Nilimwambia Jordan akakubali na tabia pia akataka kutufuata. Hapana, baki, tunarudi muda si mrefu. Nilimwambia akabaki kishingo upande. Tukaondoka. Tulifika kwenye hiyo hospitali, palikuwa na watu wengi wakiingia na kutoka, na tukaelekezwa wodi aliyopo Jackie. Tuliingia, Jackie alikuwa pembeni mwa kitanda ambacho palikuwa na sura ya bibi harusi yule wa ukumbini akiwa amewekewa mipira ya kupumua. Jackie alikuwa akitia huruma sana. Oh my God, nilipoangalia vizuri nikagundua Jackie alikuwa amefungwa pingu zilizounganishwa na kitanda. Hakuweza kutoka pale. Bro, nini shida bro? Jordan alipagawa. Cool down Jordan, I will let you know. Nitakwambia. Alikuwa anajua na aliacha ujumbe ulionitaja mimi kama chanzo cha mauaji yake. Good luck. Wakamuwai na kumleta hospitali. What? Jordan alipaniki. Hii familia kuna kitu wanatutakia, sio bure. Naenda kumuonesha yule mzee. Jordan huyo akaondoka. No, usiende bro, wait. Tunasubiri Eva amke, polisi wachukue maelezo yake, then tutajua cha kufanya.
Jackie ni mpole sana kijana huyu, yani hana makuu kabisa. Nina uhakika hata kumwacha Eva kutakuwa na sababu tena za msingi kabisa. Pole Jackie, na kuombea kwa Mungu ushinde kwa kila kitu, nilimwambia. Roho yangu ilikuwa inauma sana. Huwa sipendi watu wazuri wapitie machungu. Naumia sana kuona mtu aliyenisaidia kwa moyo mweupe anapitia magumu. Kaka Jordan, naomba niende nyumbani, nilimwambia. Akaniitia taksi ikanipeleka nyumbani. In fact, nilijua kuwa lazima Jackie ana njaa, maana siku nzima ilitumika kwenye mizunguko tu. Niliandaa chakula kwenye friji, kulikuwa na kila kitu. Nilipika njegere na samaki na wali nazi. Hello, mimi ni masikini lakini katika vyote kwenye kuandaa diko, utajilamba. Najua, afu najua tena. Mara nyingi fundi garage huwa ananikumbuka kwa ajili ya msosi wangu. Wakuu, najua kupika ile mbaya. Nikamaliza kupika, nilikuwa na akiba yangu. Si mnakumbuka nilipewa kule ukumbini. Nikakodi boda hadi pale hospitali. Nilifika na kukuta nje pana magari mawili ya polisi. Nikajua tu wamemfuata Jackie. Niliingia ndani haraka mpaka wodini, nikakuta Eva ameshaamka na polisi wamechukua maelezo yake. Muda huo bado Jackie yuko ndani ya pingu, halafu pembeni Jordan amekaa ameshika kichwa. Kwani kuna ulazima wa kumlazimisha mtu kumuoa asiyemtaka? Nilijiuliza. Huda, umekuja? Alisema Jackie baada ya kuniona. Ndiyo, za kushinda mama, salama as you see. Kama unavyoona, alijibu Jackie kinyonge sana. Umekula? Nilimuuliza. Alitikisa kichwa ishara kuwa hapana. Nikamwambia okay, I have a meal for you. Nina chakula kwa ajili yako. Aliniangalia kisha akatabasamu kidogo. Wewe ni nani? Eva aliniuliza. Oh, sorry madam, unaendeleaje? Nilimuuliza. Salama, wewe ni nani? Akaniuliza tena. Nijibu mimi ni nani au vipi jamani? Ni mfanyakazi wa Jackie, nilijibu kwa kigugumizi tu. Oh, kumbe mume wangu una mfanyakazi na huniambii, alisema Eva kwa madeko. Jackie hakujibu wala kumwangalia. Jackie alikuwa serious hatari, uso wake ulionyesha amekasirika mno kwa pale. Unaitwa nani? Eva akaniuliza. Naitwa Huda. Maswali mengi ya nini? Jackie akajibu. Oh, vizuri. Basi Huda, utakuwa kunihudumia hapa badala ya kumchosha mama, maana anakuwa na kazi nyingi za ofisini. Utaniangalia hadi nipone, alisema Eva. Everini, Jackie aliongea akagonga kwa nguvu meza iliyokuwa pembeni mwa kitanda. Eva, are you out of your mind? Una akili timamu kweli wewe? Jackie alifoka. Yaani mtu wangu akuangalie wewe? Seriously? Kwani yeye ndo alikutuma unywe sumu? Stop that nonsense. Huyu hakuhusu hata mara moja. Lakini mme wangu, mfanyakazi wako ni sawa na stop. Kabla Eva hajamaliza kuongea, Jackie alimkatisha. Huyu sio mfanyakazi. Next time chunga hicho kinywa chako. Kama sio mfanyakazi, kumbe ni nani? Eva akauliza. Muda huo huo polisi waliingia wakiwa na mwanamke mmoja. Alikuwa amevaa kiofisi zaidi na alikuwa mrembo sana. Mr. Jackie, are you okay? Yule mwanamke akamuuliza Jackie. Oh, Nancy, welcome. I'm good. Karibu. Thank you. Pole sana Jackie, nilikuwa nje ya mji kidogo, but tumemaliza kila kitu. You are free now. Uko huru kabisa, alisema yule mwanamke. Wow. Nilifurahi sana na sikuweza kuzuia hisia zangu za furaha baada ya kusikia Jackie yuko huru. Asante Mungu, umejibu maombi yangu, nilisema kwa sauti wakati polisi mmoja akifungua pingu za Jackie. Jackie muda wote macho kwangu akismile tu. Aliinuka na kunikumbatia kwa nguvu. Thank you for caring. Asante sana kwa kujali. Niliishia kuganda tu, maana ni kama nilipigwa na shoti ya umeme. Da, imagine ndo angekuwa shemeji yenu huyu. Ah, I say ni hatari. Jackie, what are you doing? Unafanya nini Jackie? Eva akauliza. Binti, siku nyingine ukifanya huu upuuzi wako nitakuharibu, alisema Jordan. Jackie naye akasogea karibu yangu zaidi, akachukua kile kikapu cha chakula na kunishika mkono, hao tukaondoka. Kufika nje uso kwa uso na mama Eva, Alituangalia sana bila kuongea kitu. Alikuwa ndo anaingia wodini kwa mwanae. Tulipanda gari, Jordani akafika na kuendesha tukaondoka. Bro, nina kikao saa 9 kamili. Sijui ni wa drop kwanza nyumbani then niende au tupitie ofisini mniache then muende nyumbani. Jordani aliuliza. Tuache hapo mbele, nenda ofisini kwanza, sisi tunakwenda nyumbani, usijali, alisema Jackie. But hamna gari. Usijali, tuta request hapa chap chap. Basi akatuacha mahali fulani hivi akaenda zake kazini kwake. Jackie akanisogelea akaniangalia machoni, twende wapi tukarefresh? Basi ile sauti yake yani unaweza kumwaga hadi ubongo. Popote tu nitakwenda, nilimjibu. Nimemkazia macho, ila ni yale macho ya mlenda. Popote, kaongea. Nikamwambia yes. Akatoa simu yake akabonyeza. Hazikupita dakika 4 ikaja gari nzuri IST nyeusi. Let's go. Kanifungulia mlango nikaingia naye akaingia. Kaondoka. Sikumbuki tulipokwenda palikuwa ni wapi, lakini ninachojua ile siku ilikuwa ni ndefu kwangu aisee. Alimuelekeza dereva hadi eneo moja zuri, kuna hoteli kubwa sana. Dereva akatuacha pale, Jackie akalipa, tukashuka. Kwa kweli sikuona mtu mweusi hata mmoja eneo lile. Palijaa wazungu wa China na Waarabu wengi sana. Tuliingia na kuchukua siti tukakaa. Sekunde kadhaa alikuja mhudumu wa Kiafrika, alifika na kuuliza welcome. Alizungumza Kiingereza, wakajibizana pale na Jackie. Mwisho Jackie akaniuliza unapenda kula nini? Nikamjibu chipsi, samaki wa kukaanga na juisi yote ya matunda. Akasmile kisha akampa oda mhudumu. Bila shaka yule mhudumu hakuwa mbongo, hajui Kiswahili kabisa. Punde si punde mara zikaja chips, samaki na vikorombozo kama vyote, pilipili ya ukwaju mzito hiyo. Ah, ndimu ya nazi ni noma sana. Yaani unakula chips mpaka unahama ulimwengu kabisa. Ah, napenda vitu vizuri jamani. Sasa sikieni, ile haikuwa chips samaki, ilikuwa ni samaki chips, yaani samaki mkubwa kama kilo 2 hivi. Ah, mate yanataka kudondoka. Palikuwa na uma pamoja na kisu. Mimi sijui kutumia, ngoja Jackie aanze kisha mimi nitafuata, nisije kutia aibu ugenini. Welcome Huda, akaniambia. Nikamwambia asante. Akashusha pumzi ndefu akasema finally we have a rest after a long day of suffering, kwamba hatimaye tunapumzika baada ya siku ndefu ya mihangaiko. Alizungumza kwa kukata tamaa hivi. Nikamwambia pole Jackie, kila kitu kitapita, muamini Mungu pekee ndiye kila kitu. Ni kama nilikuwa mama mchungaji hivi, maana mi kila baya ambalo naliona mbele yangu neno la kwanza ni Mungu. Aliniangalia akatabasamu. Okay, let's eat. Basi sitakagi shida mie. Kama kitu sijui sihangaiki nacho. Pale mezani palikuwa na toothpick, yani stick, yani ni mie sijui kutumia kisu na mambo ya kuchoma kijichips kimoja kimoja na uma siyawezi kabisa, nitachelewa kushiba. Nikachukua toothpick nikaanza kuzichoma zile chips tano tano kwa kuzibugia. I say. Ukimya ulitanda, zilisikika sauti za meno na kutafuna tu. Yes, hii ndo adabu ya meza, sio unakula huku unaongea. Tulikula. Halo, yule fish alikuwa ni mtamu balaa. Hawa wapishi sijui huwa wanaweka kwenye nini vyakula vyao, yani vinakuwa vitamu namna ile. Halo, samaki nilimtafuna ikabaki miba tu. Jamani, Jackie asingekuwepo ningeitafuna hii miba, kisingebakia kitu pale kwenye sahani. Sema nini, staha mwanamke ugenini sio kutia aibu. Nilijikaza kisabuni, sitaki kutia aibu. Muda huo Jackie amekula kidogo tu, naona anachukua tishu na kujifuta mdomo, yaani kadonyoa samaki kidogo tu. Kama hujatosheka we can order another one. Akaniambia kama sijatosheka tuagize nyingine. Kiukweli tumbo langu bado linataka, lakini staha inanizuia. Siwezi. Hapana, nimeshiba mno. Wakati huo namalizia kubugia macho ya samaki. Okay, we can talk, kaniuliza. Nikasema yes, anytime. Nilimjibu. Akaniambia hujaniambia kuhusu maisha yako in general, natamani kujua. Nilimwangalia nikatabasamu, nikamwambia actually Sina historia nzuri sana na maisha yangu, but as long as unahitaji kujua, I will let you know. Nikamjibu, nikachukua glasi ya maji nikanywa kidogo na kushusha glasi. Nikamwambia tumezaliwa wawili tu, mimi na Tabia, lakini wazazi wetu walitengana ni miaka sasa. Kila mmoja wao alihitaji kuishi na sisi. Haikuwa rahisi kuvumilia hayo yote. Tulijaribu kuishi na baba, lakini mke wake alituumiza mno. Hatukuweza kuvumilia kabisa. Tukaamua kuhamia kwa mama na mume wake, lakini nako kukawa na moto mno. Tukarudi kwenye nyumba yetu walotuachiaga wazazi wetu, lakini tulilia kila siku. Tuliwamisi wazazi wetu. Hapo ndipo mdogo wangu Tabia akatoa wazo la kuja huku Dar es Salaam kuanza upya. Tukapangisha nyumba yetu na kuja huku mjini. Nilijielezea, lakini muda wote Jackie alikuwa makini sana kunisikiliza. Are we together? Tuko pamoja? Nilimuuliza baada ya kuona amezama sana. Akasema yes madam, I'm okay. Ndio hivyo mpaka sasa tuko hapa. Na nilimaliza kusimulia, nikachukua tena glasi ya maji nikanywa. Alitabasamu. Vipi kama nikikwambia kitu kizuri sana kwako? Jackie akanambia, jambo gani hilo? Nikakaa vizuri kusikiliza jambo hilo. Akasema first, you have a very nice name, Huda. Una jina zuri sana Huda. Second, from the bottom of my beautiful heart, naomba nikwambie maneno haya Huda, please. Naomba usinipinge wala kukataa, maana sheria yangu ni moja tu. Nikihitaji kitu ni lazima nikipate, hata kama kina ugumu kiasi gani. Sijali kabisa, nachojua moyo wangu unataka. Akanishika mikono yangu yote miwili, akanisogelea zaidi. Naona aibu aisee. Huda akaniita kwa sauti yake ya kiume kabisa. Nikaitika be. Kiukweli muda huo hata mimi hali si shwari. Yaani kinguo changu cha ndani kinakaribia kuloa. Nikatulia kumsikiliza bwana handsome anataka kuniambia nini. Huda akaniita tena. Nikaitika be. Nikamwangalia. Aisee, nimebarikiwa jicho bwana. Yaani lile jicho kubwa zuri kungumanga. Siwezi kunyimwa vyote. Akaniambia Huda, are you in date? Yaani upo kwenye mahusiano? Nikamkumbuka fundi seremala wangu aliyevunja moyo wangu vipande vipande. Sikujibu, nilitulia tu. Okay, it's not an issue. Actually, nimeuliza swali la kipuuzi. Najua una date, maana wewe ni mrembo sana Huda. Akaniambia, anasogeza mikono yake kwenye mashavu yangu. Uko very cute Huda. Hapo mimi naye nina muda mrefu sana sijagusanisha. Akanisogelea. Yaani anavyonisogelea hapo ndo ananivuruga kabisa. Akanigusa mashavu yangu, akili yangu ikahama kabisa. Yaani completely. Nikahamia ulimwengu mwingine. Kama mnavyojua, mtu ambaye hajafanya kwa muda mrefu, hata akiguswa tu mkono na mwanaume anapata ma feelings kama yote. Huda akaniita tena, Abe, are you okay? Nikamwambia yeah, I'm okay. Ni kama akili yangu ilirudi hivi. Nikazinduka kutoka ulimwengu mwingine wa hubazito. Niko sawa, nilimjibu. Kuhusu mahusiano, kwa kweli nina miezi mingi sana tangu ni break up na sitaki tena mahusiano mpaka pale nitakapopata mtu sahihi wa kuishi naye, maana mahusiano ni pasua kichwa. Nilimjibu. Alitabasamu akaniangalia tena. Akasema it's okay, tunaweza kuondoka. Tuliinuka, akalipa bili, tukaondoka. Kufika nje ya geti alipiga simu. Hello, niko hapa hotelini, please, nahitaji gari. Sawa bosi, ilisikika sauti upande wa pili. Kumbuka tulikuja na Uber tu, yani tulikuwa tumerequest. Tukakaa kwenye tuviti pale nje ya hoteli tunasubiri usafiri. Alinishika mkono wangu akaunganisha na wake tukiwa tumekaa. Hakuongea kitu mpaka gari ilipofika. Alishuka mkaka mzuri huyo, very smart. Habari bosi. Salama Milton. Alimpa Jackie ufunguo, tukaingia kwenye gari. Alinifungulia mlango wa mbele nikakaa, akanifunga mkanda. Wakati ananifunga mkanda akagusa dodo langu. Ni saa 6, yani imenyoka hatari. Aliponigusa kaniangalia usoni akatabasamu tena. Ni mzuri jamani akicheka au jamaa. Yani He is so adorable. Jamani, mwanamke yeyote aliyekamilika lazima atatamani kuwa na Jack Daniels. Nikagundua ndo maana Evelyn anateseka halali, anaugua karibu kila siku. Anateseka halali, anaugua karibu ajiue kwa ajili ya Jackie. Basi akawasha gari tukaondoka. Tulipitia supermarket akachukua vitu kadhaa, sikujua ni nini, then tukaondoka. Aliingiza gari ndani tukashuka na kuelekea ndani. He dada, mlikuwa wapi jamani? Mmenitoroka tangu muda ule ndo mnarudi saa hizi. Naomba zawadi zangu ambazo mmeniletea. Tabia huyo, yani kabla hata ya salamu mtoto katupokea na lawama. Hello my daughter, Jackie akamuita Tabia kuwa ni binti yake. Haya tusalimie kwanza then utulaumu we hadi uridhike. Jackie alimwambia. Shikamoni. Akatusalimia. Haya, kafungue buti ukachukue zawadi zako. Oh, hapo ndo nikaelewa kumbe Jackie alipitia supermarket kwa ajili ya Tabia. Wow, kakakimbia kwenye gari kuchukua zawadi zake. Muda huo Jackie akanishika mkono mpaka sebuleni. Kufika tulimkuta Jordan akiwa anaangalia mpira. Akashangaa kuona tumeshikana mikono. Bro, vipi? Mko sawa? Ya, tuko vizuri kabisa. Okay, mimi niko hapa. Jackie akanishika mkono mpaka chumba kimoja ambacho sikijui kabisa. Tunaenda wapi Jackie? Nikamuuliza. Akaniambia usijali Huda, uko salama mikononi mwangu. Sawa, akafungua mlango tukaingia ndani ya chumba kile. Kilikuwa ni kikubwa kizuri mno. Palikuwa na kitanda kimoja kikubwa sana na godoro palitandikwa vizuri, na ukutani palikuwa na picha ya Jackie mwenyewe akiwa amevalia nguo official suti safi kabisa, ametabasamu hatari. Ilikaka ni lizuri hili mpaka kero yani. Pale pembeni palikuwa na meza pamoja na vitu special vimetoka kwa pamoja vizuri hivyo, yani vipo simple tu. Akavuta kiti kimoja akanikalisha. Yani imagine ananikalisha kama mtoto. Akavuta na yeye akasogea kwangu akakaa. Akanishika mikono yangu yote miwili akainama kidogo, yani ile mtu anaongea na wewe kainama, lakini anakuangalia kwa macho ya kuibia. Ilikuwa ni mida ya jioni inaelekea saa 1 hivi. Huda akaniita, niliitika be, lakini sikujua ni nini maana yale yote mpaka kunipeleka chumba kile. Nilikuwa makini kumsikiliza nijue. Naitwa Jackie. Yes, Jackie Daniels. Nimezaliwa mimi na Jordan tu. Baba na mama wako abroad, yani wako nje ya nchi. Lakini bad luck, mama si mama yangu mzazi, yeye ni mke wa baba tu. Wanaishi Uturuki, wako kikazi huko. Najua hujaniuliza, but let me explain anything about me. Akaendelea, niko hapa kukuambia kitu kimoja very special to you and me. Nilikuwa makini sana kumsikiliza huyu kaka. Huda, mimi sijaoa, I'm single. Natamani kumpata mtu wa moyoni mwangu, but unfortunately sijapata mtu wa kumatch na mimi. Nilimpenda Dina, lakini alishia kuvuruga moyo wangu kwa kuolewa na Gray, mzungu aliyekuja hapa Tanzania kufanya utafiti juu ya ujenzi wa madaraja. Dina alinsaliti na kuondoka kwenda Benini na Gray. From there sijapata mtu wa kutuliza moyo wangu. Aliendelea kusimulia. Nilikuwa na maswali mengi kichwani kwangu, ilikuwaje akakutana na Evelyn mpaka kuoana? Nilitamani kumuuliza, ila nilikuwa naogopa labda atanijibu vibaya, labda hapendi kumuongelea Eva. Nilijiuliza. Akanambia, najua unachowaza Huda. Kajuaje? Umejua ninachowaza? Nikamuuliza. Yes, I know. Akajibu, nawaza nini? Nikamuuliza. Hapo ndo nikajua nguvu ya Mungu kwenye akili ya mwanadamu. Nataka kujua kuhusu Evelyn? Kaniuliza. Ni kweli nilikuwa na wazo hilo kabisa, yani ni 100%. Of course Jackie, nilikuwa nawaza hivyo. Jackie, umejuaje? Nilimuuliza. Akaniambia nimejua hivi, me and you, we are connected. What? We are connected? Kivipi Jackie? Kwamba mimi na wewe tuna connection. Okay Huda, nitakufahamisha kuhusu Evelyn. Eva ni mwanamke mrembo mno ambaye kila mwanaume atatamani kuwa naye.
She is such a very unique and rich woman. Yaani ni wa kipekee sana na ni mwanamke tajiri. Lakini kwa bahati mbaya sifa zake zote hizo kwangu hazijaniingia hata moja. In fact, ni mwanamke anayenipenda sana. Lakini kwa bahati mbaya mimi sina hisia naye. Nilimuoa ili kumridhisha yeye na mama yangu wa kambo. In fact, anaelewa kila kitu. Na nilimwambia kuwa nitamuoa lakini sitaishi naye. Alijua natania, lakini nilikuwa namaanisha. Sikupenda kupigiwa makelele kila siku. Niliamua kufanya hivyo walivyotaka and then niendelee na maisha yangu. Aliendelea kunieleza, ila Jackie, ulikuwa na nafasi ya kukataa aidha kwenda mbali kabisa. Lakini kama ulishamuoa ni mkeo wa halali kabisa. Akaniambia, Huda, hakuna mtu anaweza kuniforce kitu ambacho sikitaki. In fact, nilitaka kuwaridhisha tu na nimefanikiwa. Now let's talk about my heart. Tuongelee kuhusu moyo wangu. Huda, I met you for a few days ago. Nimekutana na wewe kwa siku chache ambazo zimepita. Ukweli ni kwamba chochote ambacho moyo wangu unataka, mimi nausikiliza moyo wangu tu. Sijali kuhusu mtizamo wa mtu yeyote ule na majibu yake. Listen Huda, kipindi moyo wangu ukipenda, basi mimi nahangaikia moyo wangu. Sijali kuhusu moyo wa ninayempenda unataka nini, ila lazima moyo wangu upate unachokitaka. Sasa si utakuwa unatumia ubabe kwenye mapenzi? Nilimuuliza, akaniambia whatever it is, yani vyovyote itakavyokuwa, lakini mimi nachojua nikipenda kitu nimependa na haitobadilika. Ka we jamaa uko timamu kweli? Nilijiuliza. Kwa hiyo ukimpenda mwanamke haujali kuhusu majibu yake yawe mazuri au mabaya? Nikamuuliza, na akaniambia exactly Huda, nikikupenda sitaki kujua kama hunipendi wala nini. Nachojua nakupenda na unatakiwa kuwa na mimi ili usiumize moyo wangu. Hata kama sikupendi itakuwaje? Nikamuuliza tena. Akaniambia haiwezekani usinipende, kwamba sina kabisa chochote cha kukuvutia. Utakachokipenda kutoka kwangu hicho kitafanya unipende. Yawezekana meno yangu au tabasamu langu. Da, huyu kaka yani kapiga kabisa kwenye mshono. Ni kweli kabisa, akitabasamu mihoi. Anajua kuteka na kucheza na akili yangu. Nilibaki kutabasamu tu. Kiukweli Huda, nakupenda sana. Na najua unanipenda pia, hata kama hujasema kitu. Aliniambia akanisogelea zaidi. I'm in love with you Huda. Please kindly receive my beautiful heart. Nimezama penzini na wewe Huda. Tafadhali Huda, pokea moyo wangu mzuri. Akanisogelea na kutaka kunikisi. Ghafla tukasikia watu wakizozana huko sebuleni. Nini tena? Nilimuuliza Jackie, akaniambia usijali, ngoja nikaangalie. Akainuka na kutoka sebuleni. Jamani, nikisema hoi, nadhani mnanielewa vizuri sana. Bahati nzuri Jackie ni muelewa sana. Alisogea pembeni na kuniambia maneno haya. Huda, mfano ukaona naangamia hapa mbele yako na mkono wako una bastola au kisu, vipi utaniacha adui animalize hali ya kuwa una uwezo wa kunisaidia? Akauliza hili swali limekaa kimtego sana. Unaweza kujibu Huda? Akaniuliza. Nikamwambia nitakusaidia, lakini inategemeana na hali yangu ya wakati huo. Kama nitakuwa powerful, nitakuokoa kutoka kwa adui. Mimi pia ni mzuri sana wa mashairi, sipo nyuma kabisa kwenye kujibu mapigo. Alitabasamu kisha kanishika mkono tukatoka chumbani. Okay, nataka kuoga, tutaonana baadaye kwenye dina, alisema Jackie na kujifungia mlango. Nikashuka chini kusaidia kazi za jikoni. Tuliandaa chakula cha usiku, ilikuwa ndizi nyama za nazi. Nilipika vizuri hatari. Tabu alikuwa busy na game, maana Jackie alipitia supermarket akamchukulia vizawadi vingi sana. Kitoto kinadekezwa kama kipo nyumbani kwa baba yake hivi. Nilimaliza kuandaa chakula sebuleni, palikuwa na tabia tu. Jackie na Jordan walikuwa vyumbani mwao. Nikatenga chakula dining room, nikaenda kuwaita kwa ajili ya kula. Nilianzia chumba cha Jordan maana kilikuwa chini, nikagonga. Alifungua mlango.
Shem lake, niambie. Shem tena? Niliona aibu. Kwa nini Shem? Nilimuuliza. Ah, basi yaishe. Diko limeiva eh? Maana nasikia harufu tamu mpaka huko chumbani. Alizungumza. Honestly, nampenda sana Jordan. Yani he is very charming. Yani ni mchangamfu sana. Akiongea na wewe lazima utekwe umsikilize. Alinichangamkia huyo balaa. Karibu chakula kipo tayari, nilimwambia. Akanambia nakuja mama la mama. Ngoja niweke mazingira vizuri. Si unaona nilivyo eh? Alikuwa kavaa kibukta kifupi hicho na singlet yake. This man very smart. Aliingia chumbani kwake akafunga mlango. Nikasogea chumba cha mbele zaidi kile ambacho nilikuwa nimetoka masaa machache nilikuwa na Jack. Niligonga. Alichungulia kwanza, maana mlango wa chumba chake ulikuwa na kioo kidogo kwa juu. Mtu akigonga unachungulia kwanza ni nani ndo unafungua. Aliponiona alifungua mlango. Jackie, chakula. Kabla sijamaliza kumwambia alinivuta shwa akafunga mlango. Ha, jamani, kivumbi leo. Akabana mlango na komeo kabisa. Akanitupia kitandani. Ni kweli leo siku yake ilikuwa mbaya. Akaja kwa juu akapiga magoti, macho kwangu. Huda, ujanja wako uko wapi? Ulinikimbia mchana ukasingizia uchovu. Sasa si uko fresh eh? Hata simwangalii, nimeziba macho yangu tu na mikono yangu. Akanambia ni mrembo sana. Akanikisi kwenye paji la uso. Kama nilivyoambia sijagusanisha kwa muda mrefu sana. Alipoendelea kukaa juu yangu, hata mimi ugumu uliniisha kabisa. Nikajikuta tu nanyanyua mikono yangu kumkumbatia. I say, kaka kweli alikuwa na upwiro. Hakukosea, alinipiga kisi la kufa mtu. You know, deep kissing eh? Ile mnaita denda. Hapo akili yangu haipo tena pale, iko paradiso I say. Baada ya kuona ameniandaa vya kutosha mwamba, si akaanza kuchojoa nguo zangu moja baada ya nyingine. Tumesahau chakula kinapoa kule sitting room. Akaniweka sawa, tupo live bila chenga. Bado kiss linatembea mwili mzima. Sasa ni wakati wa kuunganisha kabisa. Kabla havijagusana, nikasikia dada, dada, mimi nina njaa, njoo nipakulie. Hichi kitoto hichi jamani, ah, kimenivuruga, yani kimevuruga kila kitu. I say, nikajikuta nimesimama ghafla tu. Jackie akashika uso wake, haamini kilichotokea. Naogopa leo, nafumwa na mume wa mtu. Jackie akaniangalia kwa jicho la please Huda, njoo nakufa na hamu mwenzako. Lakini mimi nawaza tu sauti ya Tabia huko nje, anaita kwa fujo mbaya sana. Basi hapo namwangalia Jackie alivyo mwili wake ulivyoumbika vizuri. Nikisema gentleman nadhani mnanielewa. In short, Jackie ni man and a half. Hata ungemuona wallahi vile ungetoa yote bure kabisa. Na hela ungempa. Nikawaza hili tango ndo lingezama kwenye naniliu yangu. Si atapasua kizazi huyu mpaka ubongo kabisa. Maana kitu ni shuntu shuntu. Nikakimbia bafuni kwake nikanawa, maana tayari yani kule kulikuwa kumejaa ile mbaya. Hamu ninayo, lakini mazingira wakuu hayatusapoti kabisa. Hasa akiwepo huyu sungura Tabia, kila kitu kinaharibika. Nilinawa nikatoka nikavaa gauni langu huyo bila kuaga. Nikatoka nje, Tabia ameondoka. Afadhali hajaniona huyu mtoto, anajua kuropoka ile mbaya. Angeniaibisha kwa watu. Nikaingia chumbani kwetu, nikaoga fasta, nikabadili nguo, nikatoka sebuleni kufika sitting room. Jackie, Jordani na Tabia wanakula huku wanapiga story, wanacheka, wanavunja mbavu. Kile ambacho kimetokea chumbani tunakijua sisi tu. Nikajisogeza pale, nikavuta kiti nikakaa. Kuna viti vinne vimeangaliana viwili viwili. Basi changu kilikuwa kinaangaliana na cha Jackie Daniels. Nikakaa pale, aibu zimenijaa hatari. Nawaza huyu mkaka amenichungulia tu na hatujafanya kitu. Kwa hiyo hapo alipo ananijua kabisa kwamba hiki kimekaa pale, paja langu lina kovu pale. Ah, bora angenitafuna tu nijue moja. Nilikuwa nawaza hata mudi ya kula haikuwepo. Kivile nilijilazimisha tu.
Nikapakua ndizi pale nikaanza kula, siangalii mtu usoni. Dada, ulikuwa wapi? Nimekuita sana hadi kaka Jordan ndo kanipakulia chakula. Tabia akaniuliza, nilikuwa chumbani naoga, mbona sijakusikia? Uongo, uongo dada. Nimeingia hadi chumbani mpaka bafuni. Ulikuwa unaoga kwa kaka Jackie eh? Hai, nilitamani ardhi ipasuke niingie, maana sio kwa aibu ile. Huyu mtoto kaamua kumwaga ugali eti. We Tabia, ndo nini unaongea? Nikamfokea. Muda huo Jordan na Jackie hawana mbavu, wanacheka au sio poa. Ina maana hadi Jordan anajua nilikuwa wapi. Ikabidi na mimi niliunge kwa kuvunja mbavu. Muda huo Jackie ananigusagusa miguu yangu kwa vidole vya miguu yake. Nilishtuka nikamwangalia, haisee. Sitasahau ile siku jamani. Jackie akawa wa kwanza kuinuka kaenda chumbani kwake. Ni saa 4 usiku huo. Tabia, twende tukalale. Nilimwambia, ah dada ngoja nimalize game na kaka Jordan. Nitakuja basi. Nikapanda zangu kulala. Wakabaki wanacheza magemu yao. Nilifika chumbani, nilikuwa na line tu ila simu sikuwa nayo. Ile line ndio ilitumiwa na mpangaji wetu kule mkoani kutuma pesa ya kodi, si mnakumbuka eh? Ilikuwa mwisho wa mwezi, kwa hiyo ilibidi nitafute simu ili nimtafute yule mpangaji. Nitatoa wapi simu? Ngoja nitamwomba Jordan asubuhi. Nikajilaza kitandani. Sikufunga mlango maana nilijua fika kuwa Tabia yuko sebuleni na atakuja kulala tu. Basi usingizi ulinipitia nikalala kabisa. Nilikuwa nimechoka sana, kwa hiyo nilala fofofo. Mida ya usiku nilishtuka na kupapasa pembeni yangu. Oh, kumbe Tabia yupo. Nikaendelea kulala. Lakini mbona taa inawaka? Tabia hawezi kulala kabisa taa ikiwa inawaka. Mama yangu, nikafungua macho kwa shida kumwangalia Tabia wangu. Mwamba huyu hapa. Kweli huyu kaka kaamua anataka kunitafuna, sina budi sasa. Nilishtuka, Jackie uko hapa? Nilimuuliza. Yes, I'm here Huda. Naweza vipi kulala mbali na wewe? Nina kichaa? Aliuliza. Tabia yuko wapi? Cha kwanza akili yangu ilikuwa kwa mdogo wangu. Namjali huyu nyau ingawa ananiaibisha kila muda. Tabia is sleeping, amelala chumbani kwake. Hapo karibu na wewe tu. Kwa nini mlale wawili wakati vyumba vingine wanalala mbu? Aliniambia. Nikamwambia lakini Jackie unataka nini? Nilimuuliza kwa kisauti cha uchovu kabisa. Akanambia Huda, nataka tamu tu nipoze hamu. Aliniambia akanisogelea. Kwa kweli sikuwa na kipingamizi. Kwanza ni usiku wa manane. Kitabia kimelala kinakoroma huko. Wacha wakubwa tule raha. Akanikumbatia, nikajibu mapigo, kwa nini ni muudhi wakati alisema hana mke? Tulipeana mambo mazito matamu hatari. Nilienjoy lakini kwa spidi yake nilihisi kama nimechanwa na kiwembe. Yaani nilichanika hatari, maana shughuli haikuwa kitoto, lisali moja na ushee, mwamba yupo juu. Basi tukamaliza pale, tukapumzika hoi kabisa. Asubuhi saa 4 kamili ndo huyo naamka kucheki Jackie hayupo. Kaenda wapi huyo? Niliamka nikaoga fresh, nikashuka chini kuandaa chai. Mezani palikuwa na kila kitu, chai na kila kitu, alafu palikuwa na ua la mezani, palikuwa na kimemo kimeandikwa enjoy breakfast. Huu mwandiko sijui ni wa nani, nani mwingine tena kama sio Jackie. Nikakiweka kile kimemo, nilifunua sinia ambayo ilikuwa na rangi ya peach na ndani palikuwa na mayai ya kukaanga, sausage, chapati, maji na vikorombozo kama vyote. Nyie, yani kugusanisha tu usiku nimeandaliwa na breakfast. Je, nikipata mimba si nitabebwa nisiguse ardhi? Lakini pia pale pembeni palikuwa na kimemo kingine na palikuwa na bakuli imefunikwa. Nilifunua. Wow, smartphone nzuri hiyo hatari. Yaani simu kali. Sikuwa mshamba wa smartphone kwa maana mpenzi wangu wa zamani fundi seremala alikuwa na Tecno, nilikuwa naichezea sana. Napekua kila kona, kumbe alikuwa muhuni mbwa yule. Line ya mademu zake alikuwa anaitoa na ananipatia Tecno yake niichezee. Ile Tecno ikiweka mfukoni naandika message hizo ina forward kwa namba 300. Hapo bado haijapiga picha na kupiga watu. Tecno, shikamo brother. Nilichukua ile simu nikafungua, haikuwa na password na ilikuwa na line. Pale juu ya simu palikuwa na picha ya Jackie imeseviwa. Ah, huyu mkaka jamani, amebarikiwa kila kitu.
Yaani ni short sijaona kabisa. Yaani yeyote kwake, kuanzia mwili, sura, pesa, hata mambo yetu. Yaani liko very strong. Afadhali niweke laini yangu, nimpigie mama Shaka kule nyumbani anitumie kodi. Nikachukua simu nikaviweka pembeni, ngoja nishibe kwanza kabla ya yote, maana shughuli ya usiku haikuwa kitoto. Nikakumbuka meseji yangu sikuiona tangu usiku. Nilikwenda chumba cha karibu na changu na kufungua mlango ulikuwa wazi. Nikafungua, lo, toto limejilaza liko macho. Yaani ni game na yeye. We Tabia, hivi umelala usiku kweli? Dada bwana, mimi nacheza game, niache kwanza. Twende ukanywe chai. Dada hapana, nitakuja baadaye. Na ni saa 4 inaelekea saa 5. Nilimrukia nikampora lile game na kumshika mkono nikamburuta kwenda sebuleni kunywa chai. Yaani kitoto kinalalamika ile mbaya. Dada niache bwana, nitakula nikiwa na njaa. Kwani mimi ni mtoto, sitaki dada. Nikamwambia mtwende huko. Tukafika sebuleni. Sasa nilisahau kutoa ile simu, si huyu sungura akaiona. We dada, jana kumbe usiku kaka Jackie alikuwa anakupa simu chumbani kwake, eh? Ndio maana kaka Jordan akanipa chumba kingine nikalale. We mtoto funga mdomo. Tabia, funga bakuli lako. Hivi kwa nini unaniaibisha sana mdogo wangu? Eti we ni kichawi nini? Tabia, mbona haukuwa hivyo? Nilikafokea kakapuuzi katoto. Yaani kimbea kama chura. Dada jamani, inabidi ufurahi maana kaka Jackie ni handsome sana. Halafu mbona kama na yeye anaonesha tabia kimya. Kabla hajamaliza kuongea nikamkatisha. Kalicheka akaanza kunywa chai. Basi tukawa tunakula kimya, hakuna kuongeleshana. Katikati ya mlo, mara papo mlango unagongwa kwa fujo ile mbaya. Nani tena huyu? Nilikwenda kufungua mlango. Ghafla mama, baba na Eva mwenyewe hawa hapa na mabegi yao mikononi. Karibuni. Kimya wewe binti mdogo. Karibuni, kwani hapa ni kwa babako? Alinishushua mama Eva. Mama, kwani kuna nini tena? Nilimuuliza. Akaniambia funga mdomo wako. Najua Jackie yupo kazini kwake. Akija atakuta mkewe hapa na ole wake aende kinyume na sisi. Usijali mama, ngoja nimpigie nimpe taarifa. Hiyo haituhusu. Umwambie usimwambie, hiyo ni juu yako. Evelyn, baki hapa kwa mume wako na chochote kibaya atakachokufanyia, simu hii hapa tupigie tumwadabishe. Alikuwa ni baba Evelyn, walikuwa wamemleta binti yao kwa mume wake Jackie Daniels, lakini sio kwa fujo lile jamani. Nilishangaa sana. Najua matajiri huwa wastaarabu na nidhamu, ila hawa hapana jamani, kama wahuni fulani hivi. Walikuwa na tempa sana. Yaani walikuwa wa moto, hasira na jaziba zilijaza mioyo yao. Sawa baba na mama, naomba muende, mmeshanifikisha. Please, naomba muende. Jackie ananipenda, hawezi kunifanya chochote kile, alisema Evelyn. Kwa muda mfupi nilivyomuona Eva na kumsoma, ni kweli kama alivyoeleza Jackie. Ni mwanamke mrembo sana, amebarikiwa sana na pia hana dharau, licha ya kwamba alinikosea adabu pale hospitalini. Karibu dada Eva, nilimkaribisha na kumpokea mabegi yake. Aliingia ndani akajitupa kwenye kochi, akaona haitoshi huyo akapanda chumbani kwa Jackie. Ngoja kukute utakoma, niliwaza tu. Nilimpigia simu Jackie, akaniambia hello my queen, hatimaye umenipigia mke wangu kipenzi. Nikamwambia ndio mpenzi, upo kazini? Nilimuuliza, akaniambia ya, nachoma watu sindano hapa. Oh, kumbe daktari. Nilikuwa sijui kama jamani daktari eti. Nikamwambia kila kitu kwa Evelyn amekuja na wazazi wake wamemsusa hapa. Mwamba alicheka. Akanambia kaa nje na mlinzi, usikae naye ndani mpaka Jordan atakapokuja, alisema Jackie. Nikamwambia sawa. Kweli nilimchukua Tabia tukakaa nje kwa mlinzi mpaka Jordan aliporudi nyumbani. Alipofika akatukuta nje. Yuko wapi huyu? Alituuliza. Nikamwambia yupo ndani. Jordan aliingia ndani, nikamfuata kuangalia nini kitatokea. Hata hakupaniki mpaka Jackie akarudi. Siku hiyo Jackie aliingia chumbani kwake na kukuta Eva amelala chumbani kwake. Alichokifanya ni kuhama chumba na kuhamishia vitu vyote kwangu. Yaani alihamia chumbani kwangu na akamwambia Eva endapo ataambia wazazi wake basi atamwacha on the spot. Basi Eva hakuwa na namna zaidi ya kukaa kimya.
akisubiri Jackie arudishe moyo wake ili wawe pamoja. Mi pia nilihamia chumba cha Tabia ili kupisha kumuumiza Eva. Maisha yalisonga, miezi 4 ilikatika tukiwa wote pale pale ndani. Mbona vichefuchefu vingi? Jackie ni daktari, alinipima, oho. Mimba ya miezi 4. Nilishazoea period yangu inaweza kupita hata miezi 3 na sijali wala nini. Hii ilikuwa tofauti sana. Kumbe kitu kimejibu jamani. Bwana we. Hatimaye Jackie akanitamkia ndoa kwa maana ananipenda sana. Wow, nilifurahi. Sikuamini, yani katabia ndo kalifurahi hatari. Kakajua hapa umasikini kwisha. Nilikuwa very strong. Sikuwa nataka Eva ajue kama natoka na Jackie, na kwa muda wote Eva alijua mimi ni house girl tu pale ndani. Maana nilikuwa napiga sana kazi kama mbwa. Jackie alinipenda sana kwa ushakarikaji wangu. Tulipanga tarehe ya kwenda nyumbani kutambulishana bila Eva wala ndugu yake yeyote kujua. Siku ilifika, tuliondoka wawili, Jordan na Tabia walibaki, na tulipanga siku ambayo tutarudi tunahama nchi kabisa, maana Jackie alishapata kazi huko Los Angeles, Marekani. Pia Jordan aliamua kwenda kusomea sanaa Marekani, kwa hiyo walitusubiri sisi tu ili tukue pipa. Muda mwingi Evelyn alikuwa akipiga simu sana na kutuma meseji za vitisho kwa Jackie, lakini hakujali wala nini. Ndo kwanza kazama kwa toto la kimasikini Huda. Mambo yalikuwa moto, maana tulikuwa tunapelekeana moto balaa. Basi siku iliwadia kwenda mkoani kutoa mahari na kila kitu. Jackie alichukua gari yake mwenyewe, tukaenda mpaka mkoani kwetu. Baba, mama tuliwaleta pamoja. Baba akaambiwa apange mahari yangu, akasema 70,000. Da, yaani tutadhani anauza mbuzi. Kwanza mbuzi hata yenyewe ina gharama zaidi. Jackie alicheka sana. Baba, unamaanisha 700,000 au 70,000? 70,000 tu mwanangu basi. Basi Jackie akatoa kadi mbili za NMB, kila moja akampa baba na nyingine akampatia mama. Akawapa na namba ya siri ya kila mmoja. Hii ndo ile surprise aliyoandaa Jackie. Mahari yenu ipo humu, kila mmoja atakuwa na yake kivyake. Walishukuru sana. Hawakujua ilikuwa ni shilingi ngapi mle ndani kwenye kadi. Muda huo Evelyn anapiga simu mpaka kero. Jackie hapokei. Ana kazi ya kublock tu namba, maana akipiga namba hii inablokiwa, anatafuta namba nyingine, anapiga. Alo, alisumbua ile siku hadi Jackie akazima simu. Sijui alikuwa na laini ngapi yule kupe. Basi nikamuuliza Jackie aliwapa nini wazee wangu, akasema kila mmoja akaunti yake ina milioni 20. Lo, sipati picha baba atakavokula videmu, maana namjua vizuri baba yangu ni kichaa. Basi tuliwalika wazazi wangu kwenye sherehe ya ndoa yetu, na Jackie alikuwa tayari kuwalipia tiketi za ndege, lakini bad luck, kila mmoja akatoa udhuru kwamba mke wake ana mimba, anakaribia kujifungua. Mwingine akasema mume wake amesafiri, hawezi kuacha wanaye wadogo peke yao. Sio mbaya, kikubwa wametupa baraka zao. Hatukurejea tena kwenye ile nyumba, yani safari ilikuwa moja kwa moja mpaka airport. Tuliwasiliana na Jordan na Tabia tuwakute airport tuondoke zetu kukwepa usumbufu. Basi mapema Jordan na Tabia walikuwa airport wakitusubiri. Tulifika, tulipanda ndege mpaka Los Angeles ambako tayari kila kitu kilikuwa set up. Huko tulifunga ndoa yetu ya kitajiri sana. Kama mjuavyo jamani, ndoa za kitajiri zinahudhuriwa na watu wachache. Basi babake Jackie na Jordan alikuja kuhudhuria ndoa bila kumwambia mama yake wa kambo wa Jordan na Jack. Wakati huo tumbo langu hilo kubwa hatari. Yaani Jackie alishanijaza muda mrefu. Halafu mwamba alipanga ratiba ya minyanduano, yani kwa wiki ni mara 5 kasoro siku 2 tu. Eti anafungua njia ya mtoto ili iwe rahisi siku ya kujifungua. Jackie alimtafutia Tabia shule ya uandishi wa habari, maana mtoto alikuwa mbea sana. Hivyo hiyo ilimfaa sana. Aliendelea na masomo. Jordan akajipatia mwanamke wa kizungu mzuri huyo hatari. Ila hawakufunga ndoa, walikuwa wanakula good time tu. Muda ulipita, miezi 3 nilipata mtoto wa kiume Jackie Junior. Yaani furaha sijapata kuona, ilikuwa ni pambe sana. Tulifurahi ile mbaya. Taarifa zilitufikia kuwa Evelyn alipata mwanaume na kuolewa na aliuza ile nyumba ili kumkomoa Jackie Daniels, lakini haikuwa kitu kwetu. Kitu cha muhimu kwetu ni upendo, amani na mapenzi ya dhati. I say, nakupenda mno Jackie Daniels, we pacha wangu kabisa. Simulizi hii imeandikwa na yule binti machachari kweli kweli, mwite na the storyteller. Huyu binti stori zake huwa ni kali kweli kweli, yaani I say ni kiboko ya watu wa Malavi Davi. Jamani, huu ndo mwisho wa simulizi yetu hii ya kuitwa Huda ama Dr. Daniels ama Kwa Huba Lako Napagawa. Hakika lilikuwa ni huba la kumpagawisha huyu binti Huda. Jamani, niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kumpenda binti Trishi. Asante kwa kuisapoti Light Simulizi. Mimi nakupenda sana wewe na familia yako na popote pale ulipo kutoka Tanzania na nje ya mipaka taifa la Tanzania. May God bless you. Thank you for your support. Thank you for everything. Kwangu mimi binti wa Malavi Davi. Tukutane siku nyingine katika simulizi mpya ambayo naamini utaipenda kweli kweli na utaifurahia. Love you so much. It's me Trish. Bye bye.